Zaidi ya wagombea 10 wamejitokeza kurithi kiti cha ubunge eneo la Matungu baada ya kifo cha mbunge wa eneo hilo Justus Murunga, huku jamii ya Islam wakiongozwa na Haji Wanga wakilalama kutengwa na uongozi wa awali.
Sababu utapata kwamba wale wabunge wanapopita wanaweka Waislamu kando. Tunataka kiti mtu nini, mbunge akipita yeyote awe ni mtu ambaye anashirikisha Waislamu katika serikali yake, ili pia nao wapate mgao kama upande wa bursaries, CDF, utapata viti kama hivyo nini. Mtu kama mbunge anapokuwa ni kiongozi anapagua Waislamu anakuwa kando, na unapata ofisi yote ni Wakristo. Inakuwa kwamba hata Muislamu hapati share kwa sababu yeye hana wake wa kumwakilisha.
Benjamin Wakoli, mmoja wa wagombea wanaolenga kushiriki kinyang'anyiro hicho, amemsuta vikali kinara wa Ford Kenya Moses Masika Wetangula kwa kutoidhinisha mgombea kwa tiketi ya chama hicho, akidai kuwa hatua hiyo inalenga kulemaza demokrasia.
Mimi na Musalia tumesema, as we look to the future, we shall actualize what we have been saying in Matungu and in Kabuchai. Mimi na Musalia hatutakuja hapa kumenyana miereka kwa sababu ya Matungu. Hatutaenda kumenyana miereka kwa sababu ya Kabuchai. Tutatembea pamoja.
So ilikuwa jambo la kushtusha sana kama baba yangu mzazi wa kisiasa kusema atasomesha mtoto wa jirani na anaacha mtoto wake aendi shule. Ford Kenya has structures. There are organs within the party that make final decisions. Sasa kinara wa Ford Kenya wakati alisimama pale alitoa wazo lake ambalo halijajadiliwa katika hizi structures za chama. So ndio nimesema majadiliano bado yanaendelea, bado tunaongea na viongozi wengine. Mimi ni management member wa Ford Kenya na nimekuwa kiongozi wa vijana national kwa muda wa takriban miaka 10 katika hiki chama cha Ford Kenya.
Miongoni mwa wagombea wengine wa kiti hicho ni mbunge wa zamani David Were, Peter Nabulindo, Paul Posho, Saif Omoro, mwakilishi wadi Sanga na Bernard Wakoli.
Kama mmoja wa wagombeaji, ningeomba wananchi wa Matungu wadumiza amani, tufanye siasa ya amani na heshima. Hiki kiti na kishia wananchi wa Matungu ya kwamba tunaenda kuchukua, tunaenda kuwa kuchaguliwa na tunaenda kuwakilisha vilivyo, kwa sababu tuko na tajriba na uzoefu wa kutosha kuongoza na kulinda rasilimali ya Matungu. Tutaanza kufanya immediately ni mambo ya scholarship, kusomesha watoto ambao mayatima, kwa sababu elimu ni kitu ya maana sana kwa mahali popote kuendelea, kwa maendeleo. Na kitu ya pili ni kuhakikisha ya kwamba tumeempower wamama, kwa sababu wamama ndio msingi wa familia, na ni mambo mengi ambayo tunaahidi tutafanya na tutatimiza.
Wallace Wanjala, habari za CGN, Kakamega.